Ni kwamba aliyekuwa waziri Raphael Tuju, anayekumbwa na mvutano wa muda mrefu wa kisheria na East African Development Bank, anasisitiza kuwa amejaribu kulipa mkopo huu wa dola milioni 9.1 mara nne bila mafanikio. Hata hivyo, benki hiyo ya kikanda inasema kampuni ya Dari inayohusishwa na Tuju iliuzwa kwa mnada mwezi Oktoba mwaka 2024 baada ya miaka kadhaa ya kutolipwa kwa mkopo, ikitaja madai ya Tuju kuhusu mgogoro huu kama upotoshaji wa umma. Sheila Chelangat anaarifu mengi zaidi.
Aliyekuwa waziri Raphael Tuju alikuwa na matumaini kuwa mahakama ya rufaa ingeweza kuingilia kati Jumatatu asubuhi na kusitisha hatua za utekelezaji wa kunadiwa kwa mali yake. Lakini ombi lake la rufaa ambalo lilikuwa limethibitishwa kusikilizwa halikuonekana kwenye orodha ya kesi za Jumatatu asubuhi.
It's very unfortunate that they want to act outside the law, because at the very minimum, I should be allowed to go to court. So why do they remove me from the cause list?
Kwa wafanyakazi wanaotegemea eneo hili kwa riziki yao, mzozo huu wa kisheria unawapa wasiwasi mwingi, kwani kipato chao cha kila siku kinazidi kuathirika. Wengi wao wamekuwa wakiripoti kazini kwa siku kadhaa, ila wamezidi kupata malango haya yakiwa yamefungwa, huku maafisa wa polisi wakiendelea kushika doria nje ya majengo haya. Chanzo cha mzozo huu ni mkopo wa dola milioni 9.19 za Marekani uliochukuliwa mwaka 2015 na kampuni ya Dari Limited inayohusishwa na Tuju. Hata hivyo, Tuju anasisitiza kuwa amejaribu kulipa mkopo huo mara kadhaa.
I've offered several times to pay them their money, but they don't want to be paid because what they can make from this land is more than what I owe them.
Madai ambayo benki hii inapinga vikali, ikisema haijawahi kupokea pendekezo lolote la malipo linaloaminika au kuthibitishwa kutoka kwa mdaiwa katika kipindi chote cha mzozo huu wa miaka 7. Benki hii ya kikanda pia imeishtumu kampuni ya Dari Limited inayohusishwa na Tuju kwa kusambaza taarifa potovu hadharani, ikisisitiza kuwa mchakato mzima ulifanyika kikamilifu kwa kufuata sheria. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.